Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, tunaendelea na majalisi zetu, na leo biidhnillah, ikiwa ni siku ya mwisho katika kumalizia risala yetu hii ya shurutu as-salati wa arkanuha wa wajibatuha للإمام المجدد شيخ الإسلام محمد ابن عبد الوهاب التميمي رحمه الله تعالى. Kama tulivyosema jana kwamba leo tutakuja kumalizia wajibati as-salah, ambayo hii ni faslu ya mwisho katika fusuli alizoziweka Imam. Fasuli ya kwanza ameelezea shurutu salah, fasuli ya pili akazungumzia arkanu salah, na hii ni fasuli ya tatu wajibatu as-salah, ambayo fasulu hii hajaielezea kwa mapana kama alivyoelezea fusuli zilizopita. Anasema al-Imam rahimahullahu ta'ala, walwajibatu thamaniyatun, na wajibati za sala ziko 8. Jana nilisema kwamba tutatoa maelezo katika sehemu hii aliposema Imam rahimahullah, wabarik wama ba'daha sunanu aqwalin wa af'alin. Tukasema tutakuja kutoa maelezo kidogo kuhusiana na sehemu hiyo, ambapo Imam rahimahullah anasema kusema wabarik ala Muhammadin, wabarik ay qawlu wabarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Kusema kauli hii ni sunna, ni sunna. Na tukasema kwamba wajib katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kusema Allahumma salli ala Muhammad. Hii ni alwajibu almujzi, alwajibu almujzi au alqadru almujzi, Allahumma salli ala Muhammad. Na tukasema al-akmal kama alivyosema Imam au kama alivyoleta riwaya hii Imam rahimahullah ni kusoma Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majidun. Hadha huwa alwajib. Idhan ma ba'daha sunan, maneno yanayokuja baada ya hapo ambao kuanzia wabariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad mpaka mwisho ni sunna, na hii inakuwa ni sunnatun qawliya, inakuwa ni sunna ya maneno. Ndio hapa Sheikh akasema wabarik, na kuanzia neno hili wabarik mpaka mwisho, wama ba'daha, na mengineyo baada yake, yani minadduai, katika dua inayokuja baada ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Tunaomba dua, ziko dua ambazo tunaomba ni sunna. Sunanu aqwali ni sunna za maneno, wa afali na sunna za vitendo. Na tukawa tumeelezea kwamba anakusudia hapa Imam kuwa sala imekusanya sunan aqwaliya wa fi'liya, au sunan qawliya wa fi'liya. Sala imekusanya sunna za maneno kadhalika na sunna za vitendo. Na hii ni moja katika kauli ya wanachuoni, na nikawa nimeeleza kwamba na hii ndio mashuhuri katika madhhabu al-Hanabila. Hii ndio mashuhuri katika madhhabu al-Hanabila kwamba wajib ni hiyo kiasi iliyotajwa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ama chenye kuzidi inakuwa ni sunna. Tayari? Kwa hivyo imamu hapa aliposema wabariki wa ma ba'daha, hapa amekusanya yale aliyoyataja katika hii kumswalia Mtume alayhi salam au ambayo hajayataja katika sunan. Ndio maana akasema sunan aqwali ni sunna za maneno ambayo yeye hakuzitaja, hajazitaja, ambazo ni sunna za maneno kadhalika na sunna za vitendo, pamoja na kwamba baadhi yake amezitaja ila hakuziwekea mtiririko wake kama tutakavyokuja kuziona mbeleni insha Allahu taala katika majalisi zingine. Kwa hiyo utakuja uona baadhi ya vitabu utakavyoweza kusoma ukakuta wakikueleza kwamba wakizungumzia kuwa wajib katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanzo mwisho. Usishangae utakapoona katika kitabu cha kifiki ukaona wameelezea kwamba wajibu katika kumswalia Mtume alayhi salam ni kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa dua. Wabariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Usishangae kwamba sisi mbona kule tulisoma wabariki ni sunna, mbona hapo wanasema wabariki ni wajib. Usishangae, haya ndio masala ya furu, ndio masala ya fiqhi yalivyo, ndio masala ya kifiqhi yalivyo. Naam. Kwa jana niliposema nitakuja kutoa maelezo, nilikusudia kufafanua japo kidogo kama nilivyoeleza katika sehemu hiyo, ili tuweze kufahamiana. Hata siku nyingine ukija kukuta katika kitabu kingine utakachopitia au ukamsikia mwalimu anasomesha ukakuta anaelezea hii tofauti na hivyo unavyoona hapa, la tastaghrib, usishangae, kwa sababu ni masala ya kifikihi na khilafu ipo kwa wanachuoni wa kifikihi, na hizi ni tofauti ndogo ndogo za kawaida. Huyu anasema jambo hili ni wajib na mwingine anasema jambo hili ni sunna adi, na hii tutakujaona katika hizi wajibati zinazotajwa hapa. Kwa anasema Imam rahimahullahu taala katika fasli hii ya wajibat, walwajibatu thamaniyatun, na wajibati za sala ziko 8. Wajibatu as-salati thamaniya, wajibati za sala ziko 8. Jambo la kwanza katika wajibati sala, jamiu takbirati, jamiu at-takbirati, takbira zote, ghaira takbirati al-ihrami, isipokuwa takbira ya kuhirimia. Huu ni wajibu wa kwanza min wajibati ish as-sala, jamiu at-takbirati, takbira zote, ghaira takbirati al-ihrami, isipokuwa yani ukiitoa Takbira ya kuhirimia, takbira zote, bimaana takbira ya kwenda rukuu, kadhalika wasujud warafu min as-sujudi, na takbira ya kunyanyuka kutoka sajida, wa hakadha mpaka mwisho wa sala. Yani ukitoa ile takbira ya kwanza, takbira zote utakazozifanya katika sala, basi ujue ya kwamba hilo ndio jambo la kwanza la wajib min wajibati as-sala. Watusamma takbiratul intiqali, na zinaitwa kuwa ni takbira za kuhama. Watusamma takbiratu ish al-intiqali, zinaitwa kuwa ni takbira za kuhama, yani takbira ambazo mtu anazisoma kwa ajili ya kuhama kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Wa qawlu, wajibu wa pili, wa qawlu ni kusema au na kusema subhana rabbiyal azim, na kusema subhana rabbiyal azim fi ruku'i, katika rukuu, wajib min wajibati as-salah. Na hii ndio jambo la pili katika wajibati as-salah. Qaulun, kusema subhana rabbiyal azim, kusema dhikri hii subhana rabbiyal azim, utakasifu ni wa Mola wangu mkubwa. Subhana rabbiyal azim, utakasifu ni wa Mola wangu aliye mkubwa. Subhana, anasema Ibn Abbasi, subhana ay tanzihu Allahi azza wa jal an kulli su'in. Maana ya subhana huwa tanzihu Allahi, ni kumtakasa Allah tabaraka wa taala an kulli su'in, kutokana na kila sifa mbaya. Kwa unaposema subhana rabbiyal azim, utakasifu ni wa Mola wangu aliye mkubwa, kwa maana unamtakasa Allah, unamsafisha Allah na kumwepushia Allah kila aina ya sifa iliyokuwa mbaya, kila aina ya sifa yenye mapungufu na dosari unamwepusha nayo Allah tabaraka wa taala. Hii ndio maana subhana rabbiyal azim. Fi ruku'i, katika rukuu. Kwa unaposema subhana rabbiyal azim, huu ni wajib, na wajib ni kusema mara moja. Wajib ni kusema mara moja, subhana rabbiyal azim marratan wahidatan, hadha huwa alwajib. Wama zada fahiya sunna. Ukizidisha mara ya pili, mara ya tatu, hiyo ni sunna, tutakujaona katika sunan. Na hii Mtume sallallahu alayhi wasallam, imekuja hadithi lamma nazala qawluhu ta'ala, iliposhuka kauli ya Allah tabaraka wa taala, sabbih isma rabbikal a'la, iliposhuka aya hii, qala, alisema Mtume kuambia masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, ij'aluha fi sujudikum, iwekeni hiyo dhikri katika sijida yenu. Iliposhuka aya hii sabbih isma rabbikal a'la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, ij'aluha fi sujudikum, iwekeni dhikri hiyo katika sijida yenu. Subhana rabbiyal a'la. Ndio maana tutakuja iona hapa mbele, subhana rabbiyal a'la fi sujudi. Walamma nazala qawluhu, na iliposhuka kauli yake Allah tabaraka wa taala, fasabbih bismi rabbikal azim. Iliposhuka aya hii fasabbih bismi rabbikal azim, qala, akasema Mtume alayhi salam kuambia masahaba, ij'aluha fi ruku'ikum, iwekeni dhikri hiyo katika rukuu yenu. Ndio maana katika rukuu tunasema subhana rabbiyal azim, Hii ni baada ya kushuka kauli ya Allah tabaraka wa taala, fasabbih bismi rabbikal azim. Na iliposhuka sabbih isma rabbikal a'la, akatoa amri kwamba ifanywe kuwa ni dhikri ya sijida. Tayib, na kusema hii ni wajib kama tulivyosema na kama alivyobainisha imamu hapa kuwa ni wajib katika wajibati za sala, na hii ni kauli ambayo ni mashuhuri katika madhhabu ya Hanabila, ambayo ni tofauti na jamhuri. Jumhurul ulama au jumhurul fuqaha wao wanaona kwamba subhana rabbiyal azim ni sunna. Jumhuri wao wanaona kusema subhana rabbiyal azim sunnatun, ni sunna, la tabtulu as-salatu bitarkihi amdan au sahwan, kwamba haibatiliki sala kwa kuiacha dhikiri hii kwa kukusudia au kwa kusahau. Kauli ya jamhuri. Ama kauli ambayo mashuhuri katika madhhabu ya Hanabila na ambayo wamekwenda nayo wengi katika ulama wa tahqiq kwamba ni wajib kusema subhana rabbiyal azim fi ruku'i, wajib, ni wajibati as-salah, na kwamba mtu anatakiwa aweze kuileta, na asipoileta makusudi swala yake anakuwa ameiharibu. Kwa huu ni wajibu wa pili, kusema subhana rabbiyal azim fi ruku'i, katika rukuu. Wa qawlu, na kusema sami'a Allahu liman hamidah, sami'a Allahu liman hamidah, Allah amuitikie dua, Allah amuitikie dua, au Allah amkubalie dua yule mwenye kumsifu sifa za ukamilifu. Samia Allahu, Allah amuitikie dua, liman hamida, yule mwenye kumsifu sifa za ukamilifu. Samia Allahu liman hamida bimaana istajaba Allahu wa ajaba liman yasifuhu bilkamali, istajaba Allahu wa ajaba liman yasifuhu bilkamali. Allah tabaraka wa taala amwitikie dua na amjibu maombi yake yule mwenye kumhimidi Allah, yani mwenye kumsifia Allah sifa za ukamilifu. Hii ndio maana samia Allahu liman hamida. Hamidahu ay wasafahu bisifati alkamali, mwenye kumsifia Allah kwa sifa za ukamilifu, basi mja huyo Allah amwitikie dua yake. Anasema imamu kusema dhikri hii samia Allahu liman hamida lilimami, kwa imamu, walmunfaridi, na mtu anayeswali peke yake. Almunfarid ni mtu anayeswali peke yake hali ya kuwa sio imam, sio maamuma, ndio anaitwa munfarid. Kadhalika hii ni wajib, na hii ni kauli pia ya jumhurul fuqaha yarauna anna hadha wajibun min wajibati as-salah. Jumhurul fuqaha pia wanasema ni wajib kusema samia Allahu liman hamidah kwa imamu, kadhalika na munfarid. Ama maamum fala yaqulu samia Allahu liman hamida, ama maamuma hasemi samia Allahu liman hamida. Maamuma yeye anasema rabbana lakal hamd. Maamuma anayeswali nyuma ya imam haleti samia Allahu liman hamida, kwa mujibu wa kauli hii ambayo ni kauli ya jumhuri na ndio mashuhuri katika madhhabu ya Hanabila. Na dalili wanasema ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha qala al-imamu, pindi atakaposema imam samia Allahu liman hamida, faqulu, semeni enyi maamuma, Rabbana walakal hamdu. Mtume alayhi salam akatoa mwongozo kwamba imamu atakaposema sami Allahu liman hamida, basi nyinyi maamuma semeni rabbana walakal hamdu. Kwa wakastadili na hadithi hii na nyinginezo kwamba maamuma hasemi sami Allahu liman hamida, bali maamuma anasema rabbana lakal hamdu. Ama anayeleta dhikiri hii ni imamu na anayeswali peke yake. Tuko pamoja? La, na hadithi hii ameitoa Imam al-Bukhari na Muslim. Wa in ata bihi, na hata kama maamuma pia akaileta, la basa fi dhalika, wala hakuna tatizo. Maamuma naye akasema sami Allahu liman hamida, la basa fi dhalik, hakuna tatizo wala hakuna shida yoyote, kwa sababu ipo kauli nyingine ya wanachuoni wanasema na maamuma pia naye anafanyaje? Analeta sami Allahu liman hamida. Tayib. Wa qawlu, wajibu wa nne, imamu anasema wa qawlu, na kusema rabbana walakal hamdu, na kusema dhikiri hii rabbana walakal hamdu, e Mola wetu ni zako wewe sifa njema. Rabbana walakal hamdu, ewe Mola wetu ni zako wewe sifa zote njema. Lilkulli, dhikri hii waiseme wote. Lilkulli, kwa wote, kwa wote, kwa maana lilimami, kwa imamu, walma'mum, na maamuma, walmunfaridi, na anayeswali peke yake, inatakiwa alete dhikiri hii. Ndio maana imamu akasema lilkulli, kwa wote, inatakiwa walete dhikiri hii. Na imekuja kwa alfadhi tofauti, rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu, kama ilivyo hapa. Kadhalika imekuja rabbana lakal hamdu bila kuweka wau, rabbana lakal hamdu. Kadhalika imekuja allahumma rabbana walakal hamdu, pia imekuja allahumma rabbana walakal hamdu. Na zote hizi alfadhi ni sahihi, zimekuja katika sahihi al-Bukhari. Rabbana lakal hamdu, rabbana walakal hamdu, allahumma rabbana walakal hamdu, zote ni sahihi. Utakayopenda kusema inakubalika. Pia hii ni wajib katika mashuhuri fil madhhab na ni sunna inda aljumhur. Jumhuri wao wanaona kwamba kusema rabbana walakal hamdu sunnatun, bainama almashhuru fi madhhab al-imam Ahmad annahu wajib, kwamba ni wajib katika madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbali al-Shaybani rahimahullahu ta'ala. Huo ni wajibu wa nne. Wajibu wa tano anasema Imam, wa qawlu, na kusema subhana rabbiyal a'la, utakasifu ni wa Mola wangu wa juu. Subhana rabbiyal a'la, utakasifu ni wa Mola wangu wa juu, yani Mola wangu aliye juu. Kama tulivyoona hapo juu, subhana rabbiyal azim fi ruku'i, hii subhana rabbiyal a'la fi sujudi, katika sajida. Kwa kusema hii dhikri mara moja ni wajibu, na inapendeza kusema subhana rabbiyal azim au subhana rabbiyal a'la fi sujudi, kadhalika subhana rabbiyal azim katika rukui bila ziada, bila kuzidisha subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Tayari katika rukuu na katika sijida inapendeza, kwa sababu hii ndio iliyothibiti kwa ahadithi as-sahiha biduni ziyada. Subhana rabbiyal azim fi ruku'i, subhana rabbiyal a'la fi sujud, biduni ايش الزيادة.
Ama ziada wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, dalili zote zilizokuja kuelezea ziada hii fahiya dhaifa. Wanasema wanachuoni wa hadithi kwamba ziada zote zilizokuja ni ziada dhaifa, isipokuwa la basa mtu kuzidisha, la basa mtu kuzidisha kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, la basa fi dhalika, illa afdaliya ni kubaki na iliyothibiti kwa ahadithi sahiha biduni ish, biduni ziada, hadha huwa al-afdal. Ama ukizidisha la basa, kwa sababu wanasema imekuja katika lafdhi nyingine ambayo ni sahihi, Mtume alayhi salam alikuwa akisema subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli, ipo yani baada ya kusema subhanallahi wa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, au bila kuzidisha subhana rabbiyal a'la, imma ukamaliza kwa leta mara tatu au ukasoma mara moja. Pia Mtume alayhi salam baadhi ya nyakati alikuwa akisoma dhikri hii subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Tayari kwa akastadili na hadithi hii kuwa inajuzu pia mtu hata akizidisha kwa kusema wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, au subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Lakini bora zaidi ukileta dhikri hii subhana rabbiyal a'la ubakie hapo. Kama unataka wa bihamdihi, basi leta dhikri hii hii aliyokuwa akileta Mtume alayhi salam, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Tuko pamoja? Naam. Wa qawlu, wajibu wa sita, na kusema rabbi ighfirli, ewe Mola naomba nisamehe madhambi yangu. Rabbi ighfirli, ewe Mola na kuomba unisamehe madhambi yangu. Baina sajidataini, kusoma dhikri hii baina ya sijida mbili. Baina as-sajidataini, kati ya sijida mbili. Huu ndio wajibu, rabbi ighfirli. Ama ukizidisha hapo, hiyo ni sunna. Rabbi ighfirli warhamni waafini warzuqni, ukizidisha hiyo ni sunna, utakujaona katika sunan as-salah. Ama wajib ni kusema rabbi ighfirli baina as-sajidataini, kati ya sijida mbili. Hii pia ni wajibu katika mashuhuri fil madhhab, bikhilafi al-jumhur, ambao ni khilafi al-jumhuri, hum yarawna annaha sunnatun, jumhuri wao wanaona kuwa ni sunna. Watashahudu al-awwal, wajibu wa saba ni tashahudi ya kwanza. Waljulusu lahu, na wajibu wa nane ni kukaa mkao wa tashahudi ya kwanza. Aljulusu lahu, kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya kwanza pia ni wajibu. Wa atashahudu alawwalu, tahiyatu ya kwanza ni wajibu wa saba. Waljulusu lahu, na kukaa kwa ajili ya tahiyatu hiyo ni wajibu wa nane. Kwa mpaka hapo imamu anakuwa amemaliza kuzitaja wajibati as-sala. Na hii pia ni wajib ambayo hii ni kauli pia ya Hanafia, walmashhuru fi almadhhab alhanabila, wa riwayatu an Imam Malik, pia ndio riwaya ya Imamu Malik ya kwamba at-tashahhud al-awwal wajibun, kwamba tahiyatu ya kwanza ni wajib min wajibati as-salah. Wakadhalika aljulusu lahu, pia na kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya kwanza wajibun min wajibati as-salah. Hii ni kauli ya Hanafia, kadhalika Hanabila, kadhalika riwayatan an Malik, pia ndio riwaya moja kati ya riwaya mbili ya Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra rahmatullahi ta'ala ala al-jamii. Wa huwa alladhi alayhi jumhuru al-muhaddithina, na hii kauli ndio ambayo wamekwenda nayo jumhuri ya muhaddithina, jamhuri ya wanachuoni wa hadithi wamekwenda na kauli hii kwamba at-tashahhudu al-awwalu waljulusu lahu wajibani min wajibati sala, kwamba tahiyatu ya kwanza na kukaa kwa ajili ya kuisoma hiyo tahiyatu ya kwanza ni wajibu katika wajibati as-sala. Kadhalika ndio kauli ambao wamekwenda nayo wengi katika muhaqiqin. Lakini pia tashahudi ya kwanza sunnatun inda Shafi'iyya. Shafi'iyya wao wanaona tahiyatu ya kwanza ni sunna. Naam. Kisha imamu akasema rahimahullahu ta'ala, baada ya kumaliza kuzitaja wajibati hizo za sala ambazo ni nyepesi sana, ni nyepesi kuzitaja, ni nyepesi kuzihifadhi, akasema fal arkanu, nguzo. Hapa anataja tofauti kati ya nguzo na wajibu, anataja tofauti kati ya nguzo na wajibati. Anasema fal arkanu, nguzo, ma saqata minha sahwan, chenye kuanguka katika nguzo hizo. Ma saqata minha, chenye kuanguka katika nguzo hizo, sahwan, kwa kusahau, au amdan, au kwa kukusudia, yani mtu akakusudia kukiangusha chochote katika nguzo. Batalati salatu, swala inabatilika, yani swala inaharibika, bitarkihi, kwa kukiacha kitu hicho kilichoanguka katika nguzo. Yani nguzo ni ile ambayo ma saqata minha, ikianguka sahwan, kwa kusahau, au amdan, au kwa kukusudia, sawaan, ni sawa, ma fi farq, hakuna tofauti. Sawa sawa nguzo yani kuanguka kwake haijalishi imeanguka kwa kukusudia au umesahau, haijalishi. Tabtulu ish as-salah, sala inabatilika bitarkihi, kwa kuacha kuileta nguzo hiyo iliyoanguka. Bitarkihi ay bitarki itiyani saqiti, kwa kuacha kuileta nguzo hiyo iliyoanguka. Na hii lilimami, ni kwa imamu, wal ma'mum, kadhalika na maamuma, wal munfarid, na anayeswali peke yake. Arrukun la yasqutu bi ayi hali min al ahwal, nguzo ikianguka hata kama ni maamuma lazim taati bihi, lazima uilete, wa illa tabtulu salatu, swala yako inabatilika hata kama ni maamuma. Nguzo Naam, isipokuwa zile nguzo ambazo zinakuwa katika himaya ya imamu, kama nguzo ya qiraatul Fatiha, kama nguzo ya qiraatul Fatiha. Falau taraka al-Fatiha mathalan, lau mtu anasali akaacha kusoma surati al-Fatiha amdan, kwa maksudi, batalat salatu, sala yake inakuwa imebatilika. Wakadhalika lau taraka arrukua amdan, pia mtu akiacha rukuu kwa makusudi, tabtulu salatu, sala yake inakuwa mfanyaje, imebatilika. Wa hakadha, na nyinginezo katika nguzo. Isipokuwa mtu anaweza akasahau kuleta nguzo, mathala akasahau kusoma surati al-Fatiha au akasahau kuleta rukuu, baada ya kwenda rukuu akaenda sijida. Hapa akikumbuka haraka inatakiwa aregee, ailete rukuu. Ndio hii anasema bitarkihi, yani bitarki itiyanihi, kwa kuacha kutokuileta. Kwa akikumbuka kwamba sijaleta rukuu wakati ashafika sajida, anatakiwa arudi, kwa sababu hana rakaa. Akiendelea kule manake hana rakaa.
Na akikusudia kuendelea kubaki kule, tabtul salatu, sawa, isipokuwa atakapokuwa ashaenda sajida na hakupata wa kumkumbusha kwamba hujaenda rukuu, akamaliza sijida zake akapanda juu, maana yake anahesabu ni rakaa ya pili, si ndio? Akakumbuka kwamba sikuleta nini rukuu katika rakaa ya kwanza. Basi hapa wanasema wanachuoni, akikumbuka wakati anaendelea na swala yake, la tabtulu salatuhu, swala yake haiharibiki, ila ile rakaa ya kwanza haipo, ile rakaa haihesabiki. Maana yake hapo aliposimama ndo ajengee kwamba hii ndio rakaa ya kwanza, ile ya mwanzo mulgha, imefutwa. Hii aliyohesabu kuwa ni ya pili ndo aifanye kuwa ndio ya kwanza, ile ambayo hakwenda rukuu aifute, anaendelea na swala yake. Umeelewa? Sijui hapo. Naam. Kwa kuna hali ya kubatilika sala moja kwa moja na kuna hali ya kubatilika rakaa. Inabatilika rakaa pale ambapo utakumbuka bado uko kwenye swala kwamba sijaleta nguzo na nishapita nguzo ya pili. Kwa ile kama itakuwa ni sijida, kadhalika utahesabika ile sijida ambayo mathala unatakiwa sujudu mara mbili, ukasujudu mara moja. Baada ya kusujudu mara moja ukapanda tayari. Baada ya kupanda ukaendelea na qiraa, ukaenda rukuu. Baada ukakumbuka sikuleta sajida, kuna sajida moja sijaileta, basi unatakiwa uilete, unatakiwa uilete sajida. Na hii sajida imma unaweza ukaileta mwisho, unaweza ukaileta mwisho au ukaileta kabla ya salamu, ukaileta kabla ya salamu, na hali zote zinakubalika katika kuileta sajida, imma kabla ya salamu au baada ya salamu, ambayo sajida hii ni ya nguzo, so sajida tusahau. Utaileta sajida ya nguzo, halafu baadaye utatoa salamu, halafu baadaye utasujudu, ambayo sajida ile utakayosujudu baada ya salamu ni sajida tulisahau. Sawa sawa, eh? Ni sijida ya kusahau, lakini sijida ya kusahau inakuja baada ya kuileta ile sijida ya nguzo uliyoiacha. Tuko pamoja? Usipokumbuka ndani ya swala ukasahau moja kwa moja ukaenda zako, muda ukipita batalat salatu, muda ukipita kitambo kirefu swala mfanyaje? Imbatilika, haijalishi ulisahau au ulikusudia. Kwa utakapokumbuka, tabda salata min aljadid, unaanza swala upya, unaanza swala upya yote. Tuko pamoja? Huu ndio umuhimu wa nguzo. Walwajibatu, na wajibati, Imamu anasema ma saqata minha amdan, yenye kuanguka katika hizo wajibati amdan, kwa makusudi, batalat salatu bitarkihi, sala inabatilika kwa kuacha kuileta, yani baada ya kukumbuka. Unatakiwa pale unapokumbuka kwamba umeacha wajibu uilete. Ukiacha kuileta makusudi, tabtulu ish salatuka, sala yako inabatilika. Na sala inabatilika pale ambapo utakapokuwa hujaileta moja kwa moja mpaka swala ikamalizika na ukawa umepita muda mrefu, swala inakuwa imefanyaje? Imebatilika. Ama ukikumbuka ndani ya sala unaileta ile wajib utakaokuwa imeanguka. Kwa anasema walwajibatu ma saqata minha amdan, wajibati ni ile ambayo yenye kuanguka kwa makusudi katika hizo, batalati salatu, swala inabatilika, bitarkihi, kwa kuacha kuileta, wasahwan, na Itakayoanguka kwa kusahau, jabarahu as-sujudu lisahwi, jabarahu itaziba pengo lake, itaziba pengo lake as-sujudu lisahwi, sijida ya kusahau. Wajib utakaoanguka sahwan, kwa kusahau, jabarahu, pengo hilo litazibwa sujudu lisahwi, litazibwa na sijida ya kusahau. Hii ndio tofauti ya nguzo na wajib, kwamba wajib pengo lake la yajburuhu sujudu sahau, pengo lake halizibwi na sijida ya kusahau, bali unatakiwa uilete nguzo yenyewe, kisha baada ya kuileta ndio utasujudu sijida tusahau baadaye huko mwisho, kama utakuwa nguzo umeileta ndani ya swala. Lakini ile sijida tusahau haina maana kwamba unaziba lile pengo, la, ni kwa lengo lingine. Ama wajibati itakayoanguka kwa kusahau ukaja kukumbuka baadaye, je, nalazimika niilete? Ukikumbuka lete. La, umekumbuka na ushakuwa katika nguzo nyingine mathalan, au ushapita katika wajibati zingine, haina haja ya kuileta, inatosha baadaye mwishoni kufanyaje? Kuleta sijida tu ish asahau, inatosha kuleta sijida tu asahau. Ama ukiacha wajibu kwa makusudi, tabtulu ish salatuka, sala yako inabatilika. Ndo kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliposwalisha adhuhuri, akapanda baada ya raka mbili akapanda juu, hakukaa tashahud. Baadaye alipotoa salamu akasujudu sijida mbili, akasujudu sijida mbili. Kadhalika siku nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasahau ima alasiri au adhuhuri, hakukaa. Kadhalika hivyo hivyo mwishoni mwa sala kabla ya salamu akaenda sajida. Kabla ya salam akaenda sajida, akasujudu sijida ya kusahau na akawa ametoa salamu. Sijida ya kusahau ziko ni sijida mbili, na tutakuja kuziona tutakapofika katika mlango wake, mlango unaozungumzia sajidatu as-sahau, sijida ya kusahau. Wallahu a'lam. Imamu anasema wallahu a'lam, na Allah ndio mjuzi zaidi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Na mpaka hapa Imam anakuwa tayari amemaliza matni hii ya shurutu sala wa arkaniha wa wajibatiha. Anakuwa amemaliza Imam nguzo hizi za sala kuzibainisha, kadhalika na wajibati zake na shuruti zake. Hapa kidogo kuna maelezo kidogo kuhusiana na kuacha wajib au kuanguka wajib. Anasema kwamba wajib ukianguka kwa makusudi sala inabatilika, na kwa kusahau pengo hilo linazibwa na sujudu sahau. Wanasema wanachuoni, hadha lilimami walmunfarid, hii ni kwa imamu na anayeswali peke yake. Amma alma'mum, ama maamuma, idha nasiya wajiban, akisahau kuleta wajib min wajibati sala, katika wajibati za sala, maamuma idha nasiya wajiban, katika wajibati sala, saqata anhu, wajibu huo unakuwa unaanguka kwake yeye, la yalzamuhu sujudu sahau. Maamuma akisahau kuleta wajibu, saqata anhu, Sujudu sahau inakuwa pia imeanguka kwake, la yajibu alayhi. Limadha? Wanasema lianna dhalika yatahammaluhu al-imam, kwa sababu wajibati hizo anazibeba nani? Imamu. Wajibati anazibeba imamu. Amma al-arkanu fala budda minha, ama nguzo ni lazima ailete, hata kama ni maamuma. Kama nguzo ameacha lazima ailete. Akiacha nguzo maamuma, yati biha thumma yalhaqu imamahu, kisha ataendelea kumfata imamu wake. Kwa mfano, imamu ametoa takbira, ameenda rukuu, maamuma ameendelea kusimama na kisomo. Samia Allahu liman hamida, imam, maamuma ameendelea na kisomo. Imamu akaenda sijida, Allahu akbar, maamuma yeye bado yuko juu. Hapa maamuma atakuwa afanye nini? Aende sijida kule aliko imamu, au aende kwanza rukuu? Inamtaka kwanza aende rukuu, liannahu ruknun, kwa sababu ni nguzo, akiacha batalat salatuhu. Kwa hiyo inatakiwa atoe takbira aende rukuu, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, amfuate imamu kule aliko. Sawa sawa, eh? Kwa lazima nguzo ailete hata kama ni maamu. Ama wajib, hizi ndizo ambazo zinaanguka kwa maamuma, anazibeba imam. Wallahu taala a'lam. Mpaka hapo tunakuwa tumemaliza risala hii, walillahi alhamdu. Usiku huu wa leo, usiku wa Jumatatu, tarehe ya kuanza darasa tulianza tarehe 20 mwezi wa 7, tarehe 20 mwezi wa 7 2025, yaum al-ahad, na leo tumemaliza tarehe 17 siku ya Jumapili mwezi wa 8 2025, ambayo ni sawa na tarehe 23 Safar 1447. Walillahi alhamdu wal minna. Allah atuwafikishe katika yale tuliopatia katika taalikati, na pia tusamehe katika sehemu tulizokosea katika taalikati tulizoziweka katika risala hii ambayo ni risala adhima. Wa nasalu Allah taala atunufaishe sisi kadhalika na nyinyi. Kwa baada ya kumaliza tutafanya muraja saria. Huu ni muraja mwepesi sana, wala sio mtihani. Tunaanza shurutu sala, tunataja mambo ya msingi, vifungu maalum, hatuingii ndani. Kam shurutu sala? Naam, 9. Ahsant. Sharti za sala ziko 9. Sharti la kwanza alislam, thani كيف العقل، أحسنت. Tatu استقبال القبلة، أحسنت. Nne كيف رفع الحدث، أحسنت. Tano التمييز، أحسنت. Sita كيف دخول الوقت، kuingia wakati، أحسنت. Saba satru al-aura, kustiri aura، أحسنت. Nane كيف النية، أحسنت. Na mwisho ambaye hajataja izalatu najasa. Ahsantum wa barakallahu fikum. Tayib, hal hii ni swali lingine, alkafir yuqbalu amaluhu am la? Ha. Je, kafiri matendo yake yanakubaliwa au la? Ha? La yuqbal. Ahsant. Wa hal huwa mukhatabu bihi? Je, kafiri maamrisho yanamhusu au hayamhusu? Maamrisho ya sheria yanamhusu au hayamhusu kafiri? Nataka ambaye hajajibu.
Naam, yanamhusu. Unasemaje Sheikh? Yanamhusu. Ahsant. Kafiri yanamhusu maagizo ya sheria. Je, yuaqabu bihi yauma alqiyama am la? Siku ya kiyama ataadhibiwa kwa kuto kuyafanya hayo matendo au hatoadhibiwa? Ha? Sayuaqabu. Ahsan. Kwamba kafiri matendo yake hayakubaliki li'annahu kafir, amekosa shartu lislam. Lakini kutoka kukubaliwa matendo yake haina maana kwamba la yukhatabu bihi, kwamba maagizo ya Allah yamuhusu. La, yanamhusu, na ndio maana Allah atamwadhibu siku ya kiyama kwa kuto kufanya ibada. Tayib, ma huwa wajibu fil wudu? Wajibu katika udhu ni upi? Ha? Bismillah. Ahsant. Mtu akisahau kuleta bismillah hukumu yake nini? She, mtu anatia udhu kasahau kuleta bismillah, ma hukumu dhalik? Udhu wake unaswihi au la? La. Ulikuwepo siku hiyo ya darsa? Ha, tayib. Naam Sheikh, udhu wake unasihi. Tulisema kwamba albasmala tasqutu sahwan, kwamba bismillah ni wajibu wa udhu ma'a dhikr, ikiwa mtu atakumbuka. Watasqutu ma'a nisyan, na wajibu huu unaanguka mtu akifanyaje? Akisahau. Tayari? Naam. Tayib, kam shurutu alwudu? Ha? Sita. Anasema sita shurutu alwudu. Sahihi hadha? Je, ni sahihi kwamba sharti za udhu ziko sita? Ha? Ha? Hapana. Sheikh anasema hapana. Sheikh, ziko ngapi? Mmesahau. Sheikh hapo. Mmesahau. Sheikh hapa Ashara. Ahsant. Wewe ulidhani ni furudhul wudhu. Zinachanganya sana. Zinachanganya ukitajiwa furudhul wudhu, shurutul wudhu zinachanganya 6 wa 10. Sawa sawa. Faradhi za udhu ziko 10. Ma hiya? Ya kwanza كيف؟ Al-Islam, al-aql, tamyiz, an-niyya. Naam, ahsant. Tano, كيف؟ Istishabu hukmiha. Ahsant. Ya tano, yani kubaki na nia, yani kubaki na hukumu ya nia. Istishabu hukmiha ay hukmu an-niyya, kubaki na hukumu ya nia, yani usivunje hukumu ya nia ya udhu, ubaki nayo mpaka mwisho wa udhu. Sharti la sita istinja. Ahsant. Saba ibahatuhu. Ahsant, maji yawe mubah. Ha? Dukhulu alwaqt liman hadathuhu daim. Ahsant. Naam. كيف؟ طيب، أحسنت. انقطاع موجب. يا Mwisho. أحسنت. إزالة ما يمنع وصول الماء إلى البشرة. Hizo ni shurutu الوضوء. Furudhu الوضوء sita. Fardhi za udhu ziko sita. Naam, nataka huku fardhi ya kwanza. Ya ghaslu alwajhi. Ahsant. Ghaslu alyadaini ila Ila almirfaqain. Ahsant. Tatu. La, almadmadha min alwajh فرض. ها، مسح جميع الرأس. أحسنت. غسل الرجلين. أحسنت. الترتيب. أحسنت. الموالاة. أحسنتم. نواقض الوضوء كم؟ Nani anajua vitenguzi vya udhu viko vingapi? Unyoshe mkono ndio nikuruhusu ujibu. Naam Sheikh. 8. Ahsant. Unaweza kutajia kimoja Sheikh? Yule kule. Ahsant. Kutokwa na kitu kati ya moja ya njia mbili. Ahsant. Hii ni moja katika vitenguzi vya udhu. Ya pili, kutokwa na kitu ambacho ni najisi katika mwili, si ndio? Ahsant. Nyingine, كيف؟ زوال العقل. أحسنت. سواء سواء بالسكر أو بالجنون. Naam. Aklu lahmi al-ibli, kula nyama ya ngamia. Ahsant. كيف؟ Arridda. Ahsant. Mtu kuritadi akatoka katika Uislamu. Bado zingine hazijaisha, zimebaki mbili. Kumgusa mwanamke kwa kumtamani. Ahsant. Naam Sheikh. Kuosha maiti. Ahsant. Au kuna moja hamjahitaji? Kuna moja eh? Ni ipi Sheikh? Masul farj. Ahsant. Kugusa utupu wa mbele au wa nyuma kwa mkono, sawa sawa ndani ya viganja au nje. Hizi ni mubtilati alwudhu. Haddu aurati rajuli, mpaka wa utupu wa mwanamume mtu mzima. Ma baina ish? Ma baina surra warukbataini. Walmar'a, mwanamke utupu wake illa alwajha walkaffaini, mwanamke mwili wake wote ni utupu isipokuwa uso na viganja viwili, yani fi sala, katika swala. Ama nje ya swala mwili wake wote ni utupu, anatakiwa ufiche. Aina mahallu niyya? Fi alqalbi. Ahsant. Atalaffudhu biha ma hukmuhu? Atalaffudhu binniya ma hukmuhu? Bid'atun. Ahsant. Ma dalilu ala dhalik? الدليل على أن تلفظ بالنية بدعة. ها؟ حديث عمر ما هو؟ إنما الأعمال بالنيات. أحسنت. Usiogope, ndio hiyo hiyo. Hiyo ndio dalili. إنما الأعمال بالنيات والنية محلها إيش؟ القلب. وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ما معنى قرآن الفجر؟ Nataka ambaye hajajibu. Qur'an al-fajr ma maanahu? Sheikh ulikuwepo? Hujakuwepo eh? Qur'an al-fajr ma maanahu? Sala al-fajiri. Ahsant. Nidhani unasema Qur'an al-fajiri. Qur'an al-fajr kwa maana salatu al-fajr. Tayib.
Arkanu salati dhakarnaha bil ams, nguzo za sala tuzirudie. Ya kwanza nguzo za sala takbiratul ihram. Ya pili kaif kusimama. Ya tatu qiraatul Fatiha. Ya nne arrukuu. Ahsant. Tano, twende haraka, itidali. Sita arrafu min arrukuu. Ahsant, ndio shametaja itidali. Naam, sijida. Ahsant. Ataslimatani, imeenda mbali sana. Haya, ahsant. Naam Sheikh, ahsant. Aljulus baina as-sajdatayn. الطمأنينة. أحسنت. كيف؟ السجود. Shaitaja ile pale, ametaja sijida, ndio hiyo hiyo, sema hatujaimalizia. Ahsant. Naam Sheikh. At-tartib. Ahsant. Msharaka mzuri sana. Msharaka mzuri sana. Baadaye tuonane. Imamu unikumbushe shehe, tuonane inshallah. Ya haya ya kumi nini? Al-i'tidal, الرفع من السجود. أحسنت. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Kuna nguzo tumeacha. Naam. التشهد الأخير. أحسنت. ثم الجلوس له. أحسنتم. Hizi ndio nguzo za sala. Kuna swali moja hapa. Hizi wajibati tutaziacha kwa sababu ndio tumezisoma leo. Ahamu shay bado zipo katika kumbukumbu. Kuna swali la mwisho hapa. Aqwalu ulama fi qira'ati al-ma'mum lil-Fatiha. Kauli tatu za wanachuoni katika kuisoma surati al-Fatiha maamuma. Atakayezielezea vizuri nampa hadia. Atakayezielezea vizuri nampa hadia. Nataka mtu mmoja tu asimame atutajie kauli tatu za wanachuoni katika kusoma surati al-Fatiha maamuma. Mmoja sura, yaani hata kwa Kiswahili sio lazima Kiarabu kwamba mpaka uangalie, la, Kiswahili tu tuabir. Kuna kauli tatu wakati wa darsa nilizitaja za wanachuoni wanavyozungumzia maamuma kusoma surati al-Fatiha nyuma ya imamu. Je, maamuma anasoma au hasomi? Fi thalathatu aqwali au fi thalathu madhahibi. Sawa, kuna madhhabu tatu katika sehemu hii. Sasa nataka mmoja asimame atutajie, atukumbushe hizi kauli tatu bil ikhtisari jiddan, alafu anapata hadia insha Allah taala. Hadia ima kitabu au furusi. Naam Sheikh. Mejitahidi, muhawala jayida. Muhawala jayida. Sema yani kuna vitu meacha, yani kuna vitu meacha. Amejitahidi sana. Mwingine ukitaja kauli utaje kauli hii ni ya madhehebu fulani, kwamba kauli hii ni kauli ya imamu fulani au kauli ya imamu fulani. Naam. Mwingine Sheikh amepata ameleta muhawala qayima, ni ikhtisari jiddan, lakini kuna vitu ameacha kidogo. Naam. Kauli ya tatu nao. Aiywa.
Lakini nakumbuka kwamba
Muhawala jayida, mmejitahidi sana, mmejitahidi sana lakini umekosea kidogo. Allah kubariki. Muhawala wa mwisho. Muhawala wa mwisho tunamaliza, muda umeisha. Na maswali yenu leo nayaacha, takuja kuyajibu kesho insha Allah taala. Naam Sheikh.
Madhhabu ya Imam Shafi rahimahullah anasema
Unasoma? Unasoma? La la la. Nataka usome kichwa kichwa. Haya, eleza he.
madhhabu ya Imam Shafi rahimahullah anasema kusoma sura Fatiha kwao ni wajibu.
Naam. Aywa.
Hanabila na Imam Abu Hanifa kwao kuja kutoka kwa Imam Malik.
Kaif? Rudia tena kauli ya kwanza Imam Shafi. Aywa, ni wajib. Tayib. Kauli thani
Imam Malik wao yule maamuma swala za kimya au za sauti kwao sio wajibu, wasome kabisa. Lakini kwa Abu Hanifa Ahmad bin Hanbal wanasema kwao wao katika kiraati cha sauti basi wao watanyamaza, kaa kimya.
Umejitahidi sana muhawala lakini pia umekosa. La ilaha illa Allah. Haya, namalizia, ila kila aliyefanya muhawala katika swali hili ana hadia insha Allah taala, ana hadia kila aliyefanya muhawala katika swali hili, kwa sababu mmejitahidi kujibu, ila kidogo mmekosa kidogo. Nadhani tulisema kwamba Shafiia wanasema ni wajibu, Malikia na Hanabila wanasema sio wajibu kwake kusoma maamuma katika sala za jaharia, ila inapendeza kusoma maamuma katika sehemu ambazo imamu anakaa kimya. Sawa. Kadhalika na sala za siri maamuma anasoma, lakini sio wajibu kwake. Tayari. Kauli ya tatu ni kauli ya Hanafia. Hapa ndo nyinyi wawili mmechemka hapo. Sawa, wewe umechanganya kidogo, yule kakosea kabisa ile kauli ya tatu. Kauli ya tatu ni ya Hanafia. Hanafia wanasema sio wajibu kusoma kwa maamuma surati al-Fatiha, la fi sirriyati wala fi al-jahariyya, si katika sala ya siri wala sala ya jaharia. Hii Hanafia. Mafhum? Aiywa. Wallahu ta'ala a'lam. Musharaka qayima, musharaka mzuri, na Allah tubariki sote na tuzidishie elimu na ufahamu. Wallahu a'lam. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.